Kwa wale wanaofuatilia mambo ya kuweza kuwadhibiti wapenzi wao au wenye wapenzi ambao wanahangaika mara kwa mara, leo natoa siri ya kuweza kumdhibiti mpenzi wako kwa kutumia kitambaa cheusi. Tumia kitambaa cha rangi nyeusi kuweza kumdhibiti mpenzi wako asiyetulia, na kama upo na mpenzi hajatulia, tafuta kitambaa cheusi kipya kipya, kitambaa cheusi kipya robo. Ukishakichukua kitambaa cheusi kipya robo, tafuta ubani punje 6 na dawa moja inayoitwa Njumirira. Kama utabahatika kupata dawa hiyo dukani, hii dawa ukiweza kumdhibiti mpenzi wako au mwanamume au mwanamke hawezi kufurukuta. Kwa wale wanaume au wanawake ambao wana wapenzi wengi. Ukishapata vitu hivi, vichanganye kwa pamoja, chukua kucha zake za miguuni, changanya na vitu hivyo, au chukua mchanga wa sehemu aliokanyaga kwenye mji wako ikiwa ameingia ndani, au chukua viatu vya mpenzi wako vikung'ute upate mchanga wake yeye akiwa ndani. Basi utachanganyisha mchanga, utachanganya punje 6 za ubani, utachanganya na hiyo dawa ya Njumirira. Ukishachanganya vitu vyako hivi, funga mafundo yako 7, na hakikisha siku hiyo ni Jumamosi, Jumatano au Jumanne. Nenda utafute, funga mafundo yako 7, hivyo vitu vyako nenda utafute. Ukishafunga mafundo yako 7, unganisha ile kama shanga iliyoungana, na baada ya hapo tafuta lailoni ambayo hata mvua ikinyesha haiwezi kulowana. Zungushia lailoni hiyo au dumbukiza huo mviringo wako wa mafundo yako 7. Nenda katafute mbuyu, nenda katafute mbuyu kwenye shina lake. Ukifika pale kwenye mbuyu, chimba shimo, fagia, nuia katika lile shimo kabla hujatia yale mafundo yako 7, na ukishatia fukia, ondoka, usigeuke. Kumbuka, manuizi ndio matendo yanayotakiwa kufanyika. Nuia wakati unachanganya na nenda kafukie kwa manuizo, na usisahau kufusha na ubani maka mafundo yako 7 uliyoyafunga ya vitu vyako nilivyokufundisha. Ukishamaliza hapo, wakati wa manuizo yako nuia, namfunga mpenzi wangu au mume wangu pilika zake za kuhangaika, tamaa zake za wanawake wengi au wanaume wengi. Na ukishamaliza hilo zoezi la kunuia hivyo, au kabla hujamaliza, nuia, mimi simfungi riziki, sifungi bahati zake, sifungi chochote, bali namfunga katika zinaa. Na kumfunga mpenzi wako huwezi kupata dhambi, kwa sababu unadhibiti kitu chako, mali yako hiyo unaidhibiti. Huenda unamfunga ili aende kwenye mwelekeo wa ndoa, kama alikuwa analegalega, kama bado hajafunga ndoa na wewe. Huenda unamfunga ili awe mtulivu, mpate amani, mtafute riziki kubwa, mpate mafanikio makubwa kuliko kile mnachokipata kinagawanywa kwa watu wengi, mnashindwa kupata mafanikio, na watu wengi wamekuwa wakianguka katika utafutaji wa maisha au wanashindwa kufaulu kupitia njia hizo. Baadaye umri ukishakuwa mkubwa, anajikuta watoto wanamchukia, wanandugu wanamchukia, walikuwa wanajua kabisa ndugu yetu alikuwa anapata pesa, lakini kazisambaza kwa wanawake. Kumbuka, ni hiari yako kumdhibiti mpenzi wako na sio dhambi kumdhibiti mpenzi wako. Hiyo sio dhambi kabisa, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu na vitabu vya dini vinakataa zinaa, vinakubaliana na masuala ya ndoa. Kwa hiyo utakapofanya hivyo utapata thawabu, huwezi kupata dhambi. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Tembelea ofisi yetu iliyoko Kifuru Kinyerezi ili upate huduma mbalimbali. Kuna kitu chochote kinakusumbua katika maisha yako, katika nyota na elimu, kwa wale ambao wanasoma wanashindwa kufaulu, pete za bahati, na pia wale wanaotaka kuvuka madaraja ya kimaisha, tutembelee, tutazungumza na tutajua jinsi ya kukusaidia. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Chukua namba zetu zinazopita hapo, na sehemu tunayopatikana ni Kifuru, Dar es Salaam. Walio nje ya nchi, sisi tuko Tanzania. Karibuni sana.